Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda, mwamba wa kale, tunakuinua juu, maana wastahili kuinuliwa juu. Wewe ni Alfa na wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho, wewe ni Mungu yule yule uliyeumba mbingu, dunia na vitu vyote. Tunakuabudu Baba, tunakusifu, tunakutukuza, tunaliinua juu jina lako, maana wastahili kuinuliwa Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Sifa zetu tunakupa wewe peke yako, Alfa na Omega. Sifa zetu hatuipi miungu, ni uchafu, ni takataka. Sante Baba, tunakushukuru hata kwa siku ya leo Baba, ambao umetupa kibali cha kuiona. Tunakushukuru Baba. Sisi ni wakina nani? Wapo wengi walitamani kufika muda kama huu, lakini wamemaliza muda wao, hawapo duniani. Baba, sisi ni wakina nani? Bado unatupa pumzi ambao tunaipumua bure, hata kuilipia tungeweza kusema tuilipie, tusingeweza kuilipia. Yote ni neema yako, ni upendo wako tu unatupenda wanadamu. Sante Baba, tunakushukuru. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Simba wa Yuda, asante Baba kwa kutupa kibali tena siku ya leo kukutana kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Baba. Sante, naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Pite kwenye mioyo, ipite kwenye nafsi, pite kwenye akili, pite kwenye ufahamu wa kila moja moja, ikamsafishe, ikamtakase, ikamwandae akawe tayari kwa ajili ya chakula ulichokiandaa siku ya leo, ambao ni neno lako. Asante Baba, tunakupenda. Pokea sifa, Mungu wa miungu. Asante, hata mimi mtumwa wako niko tayari Bwana, naomba ukanitumie sasa, ukawafundishe watoto wako, ukawalishe chakula ulichokiandaa. Asante Baba, nafunga kuzimu, funga mauti, nafunga rada zote, michoro yote ya uovu, network zote, darubini zote, mitego yote nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nang'oa giza na achia nuru yako ikatawale sasa. Asante Baba, pokea sifa. Ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Kristo ainuliwe juu. Tunamshukuru Bwana kwa siku ya leo. Tunaendelea na masomo. Somo linasema unapokaribia kutoka au kushinda. Somo linasema unapokaribia kutoka au unapokaribia kushinda. Wengi wapo kwenye steji ya kutoka au wapo kwenye steji ya ushindi wao, ndio wanatakiwa wauingie ushindi wao, lakini wamekwama sehemu. Somo la leo litakuvusha ili uweze kuvuka na wewe uweze kwenda kwenye ushindi wako. Somo linasema unapokaribia kutoka au unapokaribia kushinda. Kushinda huku ni kushinda katika ulimwengu wa roho, na matokeo yake au matunda yake yanakuja kuonekana mwilini, kwa sababu chochote kile kabla hakijatokea mwilini kilianzia rohoni. Na ndio maana unaona hata mama mjamzito anapoambiwa umebeba kiumbe tumboni mwako, mimba inapokuwa ndio ina wiki, hata yeye mwenyewe akigusa tumbo lake haisi kama kuna mimba, lakini jinsi miezi inavyoendelea tunaona tumbo linakuwa linakuwa, na mwisho anajifungua mtoto, anamshika mkononi akiwa ni mwanadamu, ni kiumbe kimedhihirika, kimeonekana sasa kwa macho ya nyama ya mwilini, ameonekana mwilini. Matunda ya ule ujauzito yameonekana, ni mtoto amezaliwa. Kwa hiyo somo la leo linasema unapokaribia kutoka au unapokaribia kushinda, tuweze kuona nini vinatokea. Yamkini wengine vimeshawatokea, nashindwa kujua, badala ya kuendelea mbele mmesimama katikati. Somo la leo litakuvuta, litakubusti, litakusogeza uendelee kusonga mbele. Unapokaribia kutoka au kushinda, nini hutokea? Tuweze kuona. Tutasoma kitabu kitakatifu Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9. Kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 9 imeandikwa: Baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao Wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke wakanifanyie sikukuu jangwani. Lakini Farao akawauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuwaacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Mose na Aroni wakamwambia, Mungu wa Waibrania amekutana nasi. Tunakusihi utuache twende zetu jangwani mwendo wa siku 3 tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, la sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Rudini kazini mwenu tena. Farao akasema, hawa watu ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache kufanya kazi? Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi, akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia, lakini idadi ya matofali watakayotengeneza kila siku iwe ile ile, wala lisipungue hata tofali moja, kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndiyo maana wanapiga kelele, tuache twende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu, ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Somo linasema unapokaribia kutoka au unapokaribia kushinda, nini kinatokea? Unapokaribia kutoka au unapokaribia kushinda, tunaona adui anaongeza dhiki, adui anaongeza shida, adui anaongeza tabu, adui anaongeza ugumu, ili kwa kuyaongeza haya, lengo lake adui anataka kufanya ufikirie Mungu hayupo pamoja nawe, ili upate kukata tamaa ya kuendelea kufikiria ushindi wako, ya kuendelea kuendea ushindi wako. Angalia, tunaona wana wa Israeli wakati wao wa kutoka ulikuwa umefika. Mbingu ilikuwa inatambua ndiyo majira yao sasa. Waisraeli wanatakiwa watoke Misri. Mbingu inatambua ni wakati wao, ni majira yao. Angalia, Musa alisema na Mungu, Mungu alisema na Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na kutuma kwenda Misri kwa Farao ukawakomboe wa Israeli kwa mkono wangu. Alitumwa na nani? Alitumwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu muda katika kalenda ya mbinguni ilikuwa inaonyesha muda wao wa kutoka umefika. Lakini huyu Musa ambaye hapa tunaona ameandikwa Mose, ni huyo huyo Musa, aliambiwa ataenda na Haruni kwa ajili ya kwenda kuongea na Farao. Lakini sio Farao peke yake, kuongea na wazee wa Israeli, kuwaambia muda wetu wa kutoka Misri kwenda katika ile nchi ya ahadi ambao babu zetu waliahidiwa umefika, na Mungu amesema nasi, amesema nami nije niwaambie, ili tutoke Misri, tutoke kwenye ufungwa, tutoke ufungwani, ili twende tukamwabudu Mungu wetu, ili twende sasa kwenye nchi ile ya ahadi ambayo Mungu wetu aliwaahidi mababu zetu Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lakini angalia, hata hawa wazee wa Israeli hawakumwamini Musa. Yamkini wengi wao walijiuliza, huyu Musa si ndio huyu huyu alimkimbiaga Farao, amerudi tena anatuambia Mungu amesema naye aje atutoe. Hata wao walikosa imani na Musa. Lakini ndio maana Musa anajua pia Waisraeli na mioyo yao.
Na ndio maana akasema ni kweli unanituma kwenda kwa Farao, ni kweli kabisa, lakini hawa Waisraeli wataniamini vipi kama ni wewe umenituma? Ndio maana Mungu akampa miujiza ya kwenda kuifanya mbele ya Waisraeli. Na Musa alipofanya miujiza ile, ndio akamwamini, ni kweli Mungu wetu amesema naye, ni wakati wetu wa kutoka. Wakawa wako tayari. Lakini angalia huyu Musa alipoenda na Aroni kwa Farao kwenda kumwambia, tunaona hapa kuanzia 5:1 hadi 4, akamwambia Farao, Mungu wetu wa Waebrania ambaye ni Mungu wa Israeli ametutokea, ametutuma, anasema waruhusu Waisraeli twende jangwani kwa muda wa siku 3, ili twende tukamtolee dhabihu, ili twende tukamsujudu huko, maana ni wakati wetu wa kwenda kumsujudu, kumtolea sadaka na dhabihu Mungu wetu. Lakini Farao alikuwa anaona rohoni, yeye sio mjinga. Kwa muda wa siku 3 mtu angesema sawa, nendeni na watuma na Wamisri waende pamoja na nyinyi ili muweze kurudi. Au nendeni, aliwaambia nendeni, waacheni watoto wenu, muende nyinyi tu, waacheni watoto wenu. Anajua uchungu wa mtoto. Mwangalie kuku anaweza akawa na watoto 10, hata 7, 8, lakini ukajaribu kwenda kumchomoa mmoja, yule kuku atawaacha wale wengine, atakukimbiza, atakupalua na kukudonoa donoa. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anauma. Kwa hiyo Farao alijua nikiwaambia waache watoto wao wataenda sawa, kwa hizi siku 3 watarudi, kwa sababu wameacha uzao wao. Lakini Waisraeli wakasema, Mungu wetu amesema twende na watoto wetu, twende na mifugo, twende tukamtolee sadaka. Farao alikuwa anajua kabisa kwamba wakitoka katika miungu yake, katika himaya yake, hawa watu hawarudi, nimewakosa moja kwa moja. Ndio maana akawa anakataa. Lakini si kukataa tu kule, na Mungu pia alikuwa anafanya moyo wa Farao uwe mgumu ili Mungu apate kutukuzwa, ili Mungu aweze kufanya miujiza ile ambayo tunaona alifanya miujiza mingi. Alibadilisha maji ya mto Naili, yalibadilika, alikuwa damu. Alileta mainzi, alileta vyura, alileta mvua ya mawe, aliyafanya mengi. Lakini haya yote ni ili huyu Farao na Wamisri wamjue Mungu alikuwa anajitambulisha, kwa sababu alikuwa hawamjui. Alikuwa anapata utukufu kwa Waisraeli, lakini anapata na utukufu kwa Wamisri. Lakini angalia, pamoja na haya yote, Farao bado aliweka ugumu. Hapana, huyu Mungu wenu, Mwenyezi Mungu wenu mimi simjui wala simtambui, hata niwaruhusu Waisraeli waondoke. Akamwambia, ewe Musa na wewe Haruni, hao Waisraeli ni wengi kuliko wananchi, na ndio wanaofanya hii kazi ya kufyatua matofali. Tunapata matofali kila leo. Leo hii mnataka muwatoe waende kumtumikia huyo Mungu wenu, na nani atabaki kwa ajili ya kazi? Lakini angalia, tunaona huyu Farao akafanya nini sasa? Lakini mfalme wa Misri alivyowajibu hivyo, tunaambiwa siku hiyo hiyo huyu Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi, akasema tangu leo. Umeona, adui akijua kwamba unakaribia kutoka, nini kinatokea? Ndiyo somo letu la leo. Unapokaribia kutoka au kushinda, lazima ujue ulimwengu wa roho unatambua. Ulimwengu wa roho unatambua. Kwa tunaona hapa siku hiyo hiyo Farao baada ya kuambiwa hawa watu wanataka kutoka, hawa watu wanataka kutoka, hawa watu wanataka kutoka, waende wakamtumikie Mungu wao. Farao alijua muda wao wa kutoka umefika, kwa sababu walishawahi kusikiaga kipindi kile Yusufu anakata roho. Yusufu alikuwa ni waziri mkuu, Aliwaita Waisraeli. Wakati anaongea nao na Wamisri baadhi walisikia. Yusufu aliwaambia, najua muda wangu wa kufa umefika, naombeni nitakapokufa mifupa yangu muibebe mnapotoka katika nchi hii kwenda katika nchi ya ahadi, bebeni na mifupa yangu, na mimi katika ulimwengu wa roho na mifupa yangu iende pamoja na nyinyi. Kwa Wamisri wakajua kumbe ipo siku hawa watu watatoka. Na Farao alipokuwa amepata hizi taarifa, tukamtumikie Mungu wetu kwa muda wa siku 3, kengele iligonga kichwani kwamba yale tuliyoyasikia kwa Yusufu na sasa hivi inaonyesha hawa watu wanataka kutoka, muda wao wa kutoka umefika. Na Farao akafanyaje? Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida. Wao wenyewe watakwenda kujitafutia, lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala isipungue hata tofali moja, kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndiyo maana wanapiga kelele, tuache twende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu, ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Waongezeeni kazi, maana mlikuwa mnawapa nyasi ili wafyatue matofali. Sasa hivi acheni wakatafute nyasi wao wenyewe, na idadi ya matofali ni ile ile, lisipungue tofali hata moja, ili wawe bize. Huenda ubize utawafanya waache kumwazawaza huyo Mungu wao, waache kuwazawaza kwenda kumtolea Mungu wao dhabihu. Kumbe unapokaribia kutoka, unapokaribia kushinda, huwa adui anaongeza dhiki. Angalia Farao akawaongezea ugumu, akawaongezea dhiki, akaongezea tabu. Watatafuta nyasi wao wenyewe, msiwape nyasi, acheni wakatafute ili wawe bize, waache kumwazawaza huyo Mungu wao, wawaze tu matofali, ili waendelee kubaki kifungoni, waendelee kubaki utumwani. Na ili kwa haya tutakaowatesa, kwa haya tuliyoyafanya yawe magumu, kwa hii dhiki na shida tuliyowaongezea kutafuta nyasi, wajue kwamba Mungu wao hayupo pamoja nao, ndio maana hawasaidii, wanateseka, ili waache kabisa kumfikiria huyo Mungu wao, kwamba ni Mungu mwenye kuokoa, ni Mungu mwenye utayari wa kuwasaidia. Angalia hata wana wa Israeli, baada ya Farao kuwaongezea haya magumu, kuwaongezea hii dhiki, kuwaongezea hii shida ya kwenda kutafuta nyasi, wanaenda kutafuta mbali, wanachoka, wanafika haya, wachome hizo nyasi, wachome matofali, na wanaambiwa kwa siku idadi ile ile ya matofali tunaitaka. Wana wa Israeli wakaanza kumlalamikia Musa, bila wewe na hizi habari habari zako za kwenda kumtumikia Mungu tutoke, haya yote yasingetupata. Angalia sasa tunateseka, tunapata shida, mateso haya kwa ajili yako wewe Musa, umekuwa kongwe mbele yetu. Haya yote yasingetutokea, haya yote yasingetupata. Angalia, tulikuwa tumezoea, japo tunafyatua matofali, tumezoea, tunakaa kwa raha somehow, tumezoea, lakini angalia sasa umefanya maisha yetu yawe magumu zaidi. Unapokaribia kutoka, unapokaribia kushinda, dhiki inaongezeka, ugumu unaongezeka, shida inaongezeka, tabu inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu adui anajua ni wakati wako wa kutoka. Angalia, Farao aliongeza ugumu kwa Waisraeli ili waache kumwazawaza huyu Mwenyezi Mungu, ili wakatae waseme basi kama ni hivyo, wako tayari kubaki Misri. Ndivyo na wengi wanapitia magumu ili waseme kama ni wokovu ni shida hivi, njia nyembamba kupita ni shida, basi ni heri waendelee kubaki kwenye njia pana ambayo haina shida, wanaenjoy, wanafurahi, lakini mwisho wake ni vilio na kusaga meno. Angalia Waisraeli, muda wao wa kutoka utumwani ulipofika, katika ulimwengu wa roho adui alijua na hata alikumbuka juu ya Yusufu ujumbe wake wa mwisho, akakumbuka na hao wanasema wanataka kutoka, muda wao umefika, akakumbuka. Ndio maana ugumu ulikuwa mkubwa. Farao aliweka zuio, aliweka ugumu, aliweka pingamizi la kuzuia, kuhakikisha hawatoki, wanabaki kifungoni Misri, kuendelea tumikia wa Misri na miungu yake Farao. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliachilia mapigo kwa Farao, tunaona mapigo kadhaa Mungu aliyokuwa ameachilia, lakini hata haya mapigo bado Farao moyo wake ulikuwa mgumu. Alikuwa hataki kuwaachia hawa watu waende wakamtolee Mungu wao dhabihu. Tunaona hadi pale Mungu aliposema na Musa, lipo pigo moja ambalo kwa pigo hili hamtaenda tena kumbembeleza Farao waruhusu watu wa Israeli waende wakanitolee dhabihu, bali Farao mwenyewe atawafukuza, yeye mwenyewe atawafukuza na Wamisri watawafukuza kwa lile nitakaloenda kuwatenda. Hili ndilo litakuwa pigo la mwisho. Lakini angalia, kwa pigo hili la mwisho tunaona Mungu alipoliachia uzao wa kwanza wa Waisraeli, wa uzao wa kwanza wa Wamisri, kuanzia Farao mpaka wananchi wake, watoto wa kwanza kuzaliwa walikatiliwa mbali. Vifo vilitokea usiku ule, malaika wa uharibifu alipita zile nyumba zilizokuwa na alama ya damu. Tunaona waliweka kwenye miima ya nyumba zao alama ya damu, walipaka damu, walipaka juu na walipaka kushoto na kulia. Katika ulimwengu wa leo ilikuwa ni msalaba, ni wokovu. Natoka Misri mnaenda katika nchi ya ahadi, mnaenda kwenye uhuru. Lakini angalia, wazaliwa hawa wa kwanza wote walikufa wa Misri, lakini wa Waisraeli hakuguswa hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu ya agano la damu. Damu ilinena mema, kuna uovu, kuna kifo, kuna mauti, wamekombolewa, ni taifa takatifu. Lakini angalia, si tu wanadamu wa Misri waliweza kufa wazaliwa kwanza, hadi tunaona hadi wanyama walipata hasara, hadi kwa wanyama wao. Kwa nini Mungu alifanya hivi? Ili Wamisri wakose viti vyao, watu wa kuwarithisha katika ulimwengu wa roho. Maana wana sheria yao, wanarithisha wazaliwa wa kwanza, wanakaa kwenye kiti. Na ndio maana Farao yule anayetarajia aje akae kwenye kiti kile alifyatuliwa na yeye alikatiliwa mbali, na hilo lilikuwa pigo ambalo lilimuumiza Farao. Alimwambia Musa na Haruni, tokeni katika mipaka ya nchi yangu, bebeni na Waisraeli wote, sitaki hata kuwaona, mpaka na watoto na mifugo, beba beba beba, sitaki kuwaona. Lilikuwa ni pigo la mwisho. Na wakati huu tunaoishi ndio pigo la mwisho linatandikwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mnaona vita vimeongezeka, ni kwa sababu ni majira ya kutoka kwa wengi, kutoka katika vifungo vya adui. Tukijaribu kuona katika hali ya sasa, maana tumeona katika hali ile ya zamani, kipindi cha kina Farao, tuje kwenye unabii wetu huu wa sasa. Unapokaribia kupata, unapokaribia kushinda, unapokaribia kutoka, adui anajua, ulimwengu wa roho unatambua, kuzimu inatambua, huyu mtu ni majira yake, ni muda wake, anatakiwa atoke. Huyu mfungwa ni wakati wake, anatakiwa awe huru. Hivyo adui anasimama kuzuia, adui anasimama kushindana nawe ili uishie njiani, usifike katika ushindi wako, ili ukate tamaa, ubaki hapo hapo katika njia pana, ili ukate tamaa, urudi katika njia ile iliyopana, ukate tamaa, urudi katika maisha ya dhambi. Angalia hata katika mashindano ya mbio, mnakimbia wengi, wote walianza spidi pamoja, walianza kwa nguvu pamoja, Lakini angalia, anaenda kushinda ni mmoja tu, ni yule aliyekuwa tayari hata pale dakika za mwisho amechoka, miguu inakataa hata kukimbia, lakini anailazimisha. Lakini kuna wale ambao walichoka wakasema, ah, ameshashindwa, akasimama. Mwingine akakaa, mwingine akawa tu anatembea, akasema shakata tamaa. Lakini yupo yule mmoja anaongeza mbio, hata kama si kwamba hajachoka, amechoka, na yamkini kengele inalia katika nafsi yake, embu stop, stop, imetosha, stop, acha. Lakini anaignore, anaendelea kukimbia, na mwisho mtu huyu anavishwa medali, anapokea, ameshinda, amekuwa wa kwanza. Si kwamba alikuwa atamani na yeye kusimama njiani, alichoka, lakini aliendelea kukimbia. Aliendelea kwa sababu alikuwa anaangalia ushindi ulio mbele, akuangalia maumivu yaliyo njiani. Angalia hata mama ambaye ni mjamzito. Huyu mama anapopewa taarifa, umebakiza wiki moja, unatakiwa ujifungue mtoto, lakini hospitali hizi unazoenda kujifungua hakuna ganzi wala hakuna operation. Maana wengine unakuta wanakimbilia ni heri afanyiwe operation ili achomwe ganzi asisikie yale maumivu, aje tu ameamka baadaye anapewa mtoto wako ni huyu. Wengi wanafanya hivyo. Wengine njia ni salama kabisa, ni nzuri, mtoto anaweza kuzaliwa kawaida, lakini anang'ang'ania afanyiwe operation ili asisikie maumivu. Lakini kwa Ulaya unakuta unachomwa sindano ili usisikie maumivu. Lakini angalia, unapoambiwa hakuna cha ganzi wala hakuna cha operation, utazaa kawaida. Hiyo huduma ya ganzi na operation haipo, hospitali zote hazipo. Mwangalia huyu mama jinsi siku zinavyoendelea kupungua toka katika ile wiki siku 7 zinavyoendelea kupungua mpaka imefika sasa leo ndio anatakiwa aende akajifungue. Mwangalie huyu mama, moyo wake, dhamira yake, angalia jinsi anavyopigana katika ulimwengu wa roho. Anatamani hata asiende kujifungua kwa sababu aangalii ushindi ulio mbele yake. Mtoto anaenda kujifungua, anaangalia uchungu anaoenda kuupitia. Kwa nini? Kwa sababu unapokaribia kupata uchungu, maumivu, ugumu, hofu, woga, hivi vyote vinakuja mbele yako, na hivi vyote tunatakiwa tuvishinde. Hatuvishindi wenyewe, tunavishinda pamoja na Yesu anayetutia nguvu. Kwa msaada wangu mtaruka ukuta, kwa msaada wangu mtayafuatia majeshi, kwa msaada wa Bwana. Unapokaribia kupata, vita vinaongezeka, vizuizi vinaongezeka, kwa kuwa adui afurahi kutoka kwako. Angalia Farao akufurahi hizi taarifa za kuambiwa tunataka tukamtolee Mungu wetu dhabihu, tukamtambikie Mungu wetu, tukamuabudu Mungu wetu. Hakufurahi, alikasirika. Siku ile ile akatoa sheria mpya. Enyi wasimamizi, tunaambiwa hapa kuanzia ngapi? 6. Siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi, akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida yao. Kwa nini? Kwa sababu alikasirika aliposikia wanataka kutoka. Ndivyo hata na wewe, yamkini muda wako wa kupanda umefika ofisini, wanataka wakupe promotion, wanataka wakupe cheo kingine, lakini wapo watu wengine ambao katika ulimwengu wa roho wana macho ya rohoni, wanaona kabisa huyu mtu baada ya wiki kadhaa anapewa promotion, huyu mtu baada ya wiki kadhaa anapelekwa nje kwenda kusoma, huyu mtu baada ya wiki kadhaa anapandishwa cheo, huyu mtu. Wale wa rohoni unakuta wanakukasirikia, hujamkosea mtu, from nowhere, hata unamsalimia good morning, kimya. Ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu haiko mwilini, iko rohoni.
Angalia, hata mtu anapokuwa amempokea Yesu, alikuwa anapendwa na kila mtu, wanamuona mzuri, wanamuona mwema, lakini angalia alipompokea Yesu, watu wanaanza kumkasirikia, wanaanza kumchukia, amebadilika, hafai. Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho umewekewa alama. Wale wa giza wanakuona wewe ni mali ya Yesu. Ndio maana hawatakupenda kwa sababu umechagua nuru, umekataa giza. Yesu alisema mtachukiwa kwa ajili ya jina langu, mtatengwa kwa ajili ya jina langu, mtatukanwa pia kwa ajili ya jina langu. Mwangalie Yesu, kwani alikosa kosa lolote mpaka wanasema asulubiwe? Wengine wakawa wanamchukia. Ni kwa sababu alileta nuru. Hata na wewe unapopeleka nuru, giza haliwezi kufurahi. Giza lazima lisimame kushindana nao. Lakini uzuri ni kwamba hata kuzimu isimame na majeshi yake, aliyetutangulia, anayetutangulia, ambaye yuko pamoja nasi ni Mungu aliye mkuu, hata kuzimu inamwogopa. Kwa hiyo tunaona hapa Wamisri walipojua muda wao wa kutoka umefika, angalia Farao aliongeza ugumu, tukisoma 6 mpaka 9. Hivyo na wewe unapoona unakaribia kutoka, unapoona unakaribia kushinda, unapoona katika ulimwengu wa roho unaambiwa kabisa kwamba ndo wakati wako wa kutoka, ndo wakati wako wa ushindi, ndo wakati wako wa kupata yale uliyokuwa unayaomba, ni wakati wako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mimba inazaliwa katika ulimwengu wa roho. Ile mimba sasa ni wakati wake wa kujifungua. Ujifungue promotion, ujifungue mabaraka, ujifungue huduma, ufungue. Ni wakati wake, ufungue, ujifungue. Unapokaribia kufika, kuzimu inatambua, adui anatambua, kuzimu itasimama kushindana na wewe. Lakini huu ndio wakati ambao tunaambiwa sasa, wewe unaitarajia kutoka, unaitarajia kushinda, ni wakati ambao unatakiwa kama ni kuomba uombe kweli kweli kuliko ulivyokuwa unaomba mwanzo. Kama ni kufunga ufunge kweli kweli kuliko ulivyokuwa unafunga mwanzo. Kama ni kupigana vita upigane vita kikweli kweli katika ulimwengu wa roho kuliko ulivyokuwa unapigana vita kabla. Maana kuzimu yote inasimama kushindana na wewe. Adui watasimama kushindana na wewe. Wapo ambao adui roho zitawaingia ni wanadamu kabisa. Adui hapa namaanisha sio mpaka awe pepo lije lishindane na wewe. Hata mwanadamu mtu anaweza tu akaibuka, adui akamtumia, akawa ni mwiba kwako, akawa ni kizuizi kwako, asipewe hii promotion, asipandishwe hii cheo kazini, asipate hii nafasi. Adui amekaa kwa sababu anajua ni wakati wako umefika wa kupandishwa cheo, wa kupewa promotion. Ni wakati wako sasa wa kujulikana, ni wakati wako wa kufungua huduma, lakini vizuizi vinasimama. Vizuizi vinasimama. Ni wakati wako. Nakumbuka kipindi ambacho tunanunua hizi mashine za kuprinti vitabu. Haikuwa rahisi, lakini ugumu ulikuwa mkubwa zaidi siku ile ambayo ndio kontena linapakia hizi mashine ili liende bandarini kwa ajili ya kuja Tanzania. Nakumbuka siku ile mwanangu alikuwa anaumwa, yaani adui akajaribu kutumia, huenda mtoto akiwa anaumwa labda nitabaki, kwa sababu ilikuwa ni lazima mimi niende nikasaini, sababu document haiwezi kuruhusiwa kupita bandarini pasipo signature ya mtumaji. Niende nikasaini na kuhakikisha mashine zilizopakiwa ni sawa, hakuna kitu kilichomisi. Lakini Mungu alivyo, huyu ni wa ajabu.
Nilimwambia Bwana, wewe ndiye tabibu mkuu, mtoto huyu nakuachia wewe, mimi naenda, kwa sababu hili lazima litimie, kwa sababu tiketi huwezi ukaibadilisha, kwa sababu ilishabadilishwa kama mara tatu. Mara kampuni inakwambia tumepata emergency hii, tumepata emergency hii, tunaomba tusogeze siku za kutuma. Sasa ile ilikuwa ni mara ya mwisho, nikasema enough is enough. Lakini angalia, hata wakati nasafiri njiani, vizuizi vilikuwa ni vingi. Hata wakajaribu kutangaza, akasema tutakuua, kwa sababu wao walikuwa waoni mashine kama mashine katika ulimwengu wa roho. Wanaona idadi ya watu watakaoenda kukombolewa kupitia vitabu vinavyoenda kuprintiwa, ambao hawa ni wafungwa waliokuwa Misri, wanaenda kutolewa Misri waingie nchi ya ahadi, waingie ufalme wa mbinguni. Walisema tutakuua. Niliwaambia hata kufa mtu hapa pasipo kusudi la Bwana na kazi ya Bwana ni lazima ifanyike. Sitakufa bali nitaishi, na mpaka leo naishi. Na mashine zikafika, zikafungwa, zinafanya kazi na vitabu vinaprintiwa, na Bwana anawatumia watoto wake ambao wana uchungu na huyu Yesu, wanamtolea sadaka, na hicho hicho tunachopata tuna printi vitabu, tunaokoa nafsi nyingi, na wao wanajenga hazina zao mbinguni. Wataenda kuzifurahia kwa sababu kupitia wao wamemsaidia Yesu kupata mavuno. Wamewekeza eneo lililo sahihi ambalo kutu aliwezi kuharibu hazina zao, ambao ni ufalme wa mbinguni. Angalia sasa muda ulivyokuwa umeisha. Wengi wako nje ya ufalme wa mbinguni, lakini wewe kwa sadaka yako unawasaidia, unamsaidia huyu mama, huyu baba, huyu kijana aliye kifungoni katika vifungo vya dhambi vijijini huko, hata Biblia hajawahi kuisikia. Unamsaidia huyu, anamjua Yesu kupitia kitabu, anasali sala ya toba, anaingia ufalme wa mbinguni. Unadhani Mungu anafurahi vipi kupitia wewe? Kwa sababu muda umeisha. Hata hivi vitabu vingeweza kuuzwa. Wangapi wana print vitabu na wanauza vitabu, ni vya dini kabisa, vina neno la Mungu ndani, lakini wanauza. Lakini wapo ambao watakosa kuingia ufalme wa mbinguni, wapo mnauza. Ndio maana Bwana yeye mwenyewe anaoperate, sababu haya ni mavuno, lazima yavunwe. Ndio maana wengi wanashindwa hata kutuelewa, ni kwa sababu hampo rohoni, ila mkiwa na Roho Mtakatifu mtaelewa kwamba taifa takatifu linafanya kazi, linakusanya kondoo wake, kwa sababu parapanda imekaribia. Kwa sababu hata huyo unayesema kitabu hata kiuzwe shilingi 20, yupo kijijini, hata hiyo shilingi 20 hana. Na huyu pia anatakiwa adhirithi baraka za Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huyu pia Yesu alikufa msalabani kwa ajili yake. Ni nafsi hii ina thamani mbele za Mungu, ni lazima ikombolewe. Kwa hiyo tunaona hata katika kipindi hiki kuzimu inapotambua ni wakati wako, ni majira yako ya kutoka, ya kupata mpenyo, ya kupata promotion, ni wakati wako sasa wa kuinuliwa. Kuzimu inasimama, mapepo yanasimama, majoka yanasimama, lakini habari njema ni kwamba na mbingu inasimama kupigana kwa ajili yako, kukupigania. Malaika wanasimama kukupigania. Ndio maana tunapokuwa sasa tuna badala ya kukata tamaa, badala ya kukaa chini unalia, ni wakati unaambiwa omba, kwa sababu kupitia maombi tunajinyenyekeza mbele za Mungu na tunamwambia Baba, mimi siwezi peke yangu, na kuachia hili. E Bwana Yesu, naomba pigana kwa niaba yangu. Mbingu inasimama kupigana kwa niaba yako. Ndio maana tunaambiwa omba kuliko ulivyokuwa unaomba mwanzo, kwa sababu tayari ulipokaribia kupata katika ulimwengu wa roho, parapanda imeshalia, kengele imeshalia, Filimbi imeshalia, ni muda wake wa kutoka sasa, ni muda wake wa kubarikiwa, ni muda wake wa kufanikiwa. Wanasimama watu njiani kwa ajili ya kukuzuia, zinasimama roho njiani kwa ajili ya kukuzuia. Sasa wewe unapokuwa na wewe unaingia kwenye kuomba, omba sana kuliko ulivyokuwa unaomba zamani. Funga sana kuliko ulivyokuwa unafunga zamani. Pigana vita sana kuliko kuwa unapigana zamani, kwa sababu umeingia katika ulingo wa mashindano, ulingo wa vita. Ni lazima apatikane mshindi. Kwa hiyo adui au ulimwengu huu wa dunia hauwezi kukupa kitu kirahisi rahisi hadi upigane, kwa sababu hata fedha inayopita mkononi mwako, kabla haijapita mkononi mwako ilikuwa mkononi kwa mwingine. Lazima upigane mpaka ikufikie. Nafasi hiyo unayoitaka, sijui uwe bosi, kabla ya wewe kwenda kukaa kwenye kiti, yupo anayekaa kwenye kiti, lazima huyu afyatuliwe, aondolewe, ukae wewe. Upewe tu kilele mama, upewe tu bulebule. Huduma, umeanzisha huduma, unataka huduma iende sawasawa na Mungu anavyotaka, lazima upigane, kwa sababu lazima waondoe wanaozuia wewe kufika katika ile nafasi, kukaa kwenye ile nafasi, na sasa Mungu akutumie, lazima upigane. Angalia Daudi kabla hajawa mfalme, alipelekwa nyikani kwanza. Angeweza kupelekwa vitani kama kaka zake walikuwa wanaenda vitani kabla, lakini yeye alipelekwa kuchunga kondoo. Kule Mungu alikuwa anamtengeneza kwa wakati utakaokuja. Ndio maana tunaona akakutana na dubu, akakutana na simba, na hao wawili kwa siku moja walishindana naye na aliweza kuwashinda. Na ndio maana angalia, hata alipokuja kushindana na huyu Goliati, na kaka zake walishakuwa wana mazoezi tayari toka zamani, wamezoea kwenda vitani, lakini hakuna hata mmoja aliyesimama kupigana na Goliati. Lakini huyu Daudi wakati wake ulifika, na ndiye alienda kumwangusha huyu Goliati na kuweza kumuua huyu Goliati, kuleta ushindi kwa hao Waisraeli. Kwa hiyo hata wewe muda wako unapofika, majira yako yanapofika, omba sana. Upo vitani, usiwe lele mama. Usipoomba sana, usipofunga sana, usiposoma neno sana, usipopigana katika ulimwengu wa roho, vita vya kiroho kupigana hupati, tabaki tu pale pale. At least nilifanyaga hivi lakini niliishia hapa, haikusaidii. Ni kama mtu kwenye mbio, na mimi nilikuwa mmojawapo katika mashindano yale, lakini alishinda fulani, bado haikusaidii. Angalia kwa wakati wa sasa, huu ni wakati wa uamsho, wengi wamrudie Bwana. Angalia Mathayo 9:37 mpaka 38. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tunaweza tukajiuliza kwa nini watendakazi ni wachache? Ni kwa sababu wengi wao hawapo tayari kulipa gharama watakazolipa katika kufanya kazi ya Bwana, kumvunia mavuno. Ndio maana unaona, angalia hata unapohubiri wokovu, unapohubiri habari za toba, angalia vita vitakavyosimama. Ninyi mnaohubiri habari njema za utakatifu, angalia unapohubiri toba, unawaleta watu kwa Yesu. Angalia wale watakaokuja katika ulimwengu wa roho, kuzimu yote inasimama kushindana na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kuwatoa wa Misri watoke Misri, kwa sababu Misri, unapoambiwa kuwatoa wa Misri katika ulimwengu wa roho ni kwamba kukutoa wewe katika maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi ni Umisri. Utoke huko Misri kwenye maisha ya dhambi, uje uishi maisha masafi matakatifu. Kwa hiyo wengi wanapohubiri toba, wanapohubiri utakatifu, tubuni mumrudie Yesu, wanapoanza kupata mashambulizi, kutandikwa katika ulimwengu wa roho, adui anapoinuka, na wao wanatakiwa sasa wainuke, waingie rohoni vitani, watandikane na yule adui ili wamkanyage yule adui na nguvu zake na utisho wake, ili wapate kuwa juu ya huyo adui. Ndipo unaweza kufanya kazi. Pasipo adui kumtandika, huwezi ukafanya kazi ya Mungu, watakuondoa tu.
Sasa wengi hawapo tayari kulipa gharama ya kupigana, hawapo tayari. Ndio maana unakuta mtu alianza kuhubiri habari njema za utakatifu, vita vilipoanza, adui alipoanza, karudi nyuma, anahubiri tu habari za kawaida za mafanikio, habari tu za kawaida, ufalme wa mbinguni upo na kuzimu ipo. Sawa, huyu mtu afanye nini ili aweze kwenda ufalme wa mbinguni badala ya kwenda kuzimu? Hawaambii watu. Ndio maana tunaambiwa kipindi cha mwisho kanisa litakuwa la vuguvugu, lakini kipindi hicho hicho uamsho utakuja mkubwa, wengi sana wataingia ufalme wa mbinguni, wengi watatubu, wengi watatengeneza na Yesu, watamrudia. Ni nani sasa wa kupeleka hizi habari njema kwa watu ili watubu na huu uamsho wafikie? Ni mimi na wewe. Lakini ukiishi maisha masafi matakatifu, vita sio yako. Mbingu itasimama, malaika watasimama kupigana kwa niaba yako. Bwana atakuficha, watakutafuta lakini hawatakuona, umefichwa ili uweze kufanya kazi ya Bwana. Hivyo tusimame imara, tufanye kazi ya Bwana. Muda wako unapofika, unapoona kabisa ni wakati wangu wa kutoka huu, funga sana, omba sana, soma neno sana, pigana vita vya kiroho, hakikisha unapokea ushindi, kwa sababu lazima unapoingia katika ulingo wa vita vya kiroho lazima mshindi apatikane. Ni sheria ziko mbili tu, kushinda au kushindwa. Ukikata tamaa utashindwa, lakini usipokata tamaa utashinda. Angalia, Farao alisema waongezeeni kazi ili wakate tamaa, wakose hata muda wa kumfikiria fikiria huyo Mungu wao, ili waendelee kubaki utumwani. Ndio wengi wanapopitia magumu, wanapopitia vizuizi, wanapopitia vizingiti, wanaishia kukata tamaa, wanabaki katika maisha ya Umisri, wanarudi nyuma bila kujua tuna muda mchache, Yesu anakaribia kurudi. Mungu anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Bwana anakupenda sana, ndio maana umeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko. Tunakuinua juu kwa kuwa wastahili kuinuliwa. Sante kwa neno la leo, sante kwa kusema na watoto wako. Sante Baba, maana wapo waliokata tamaa, wapo waliorudi nyuma, wapo ambao wamefika wakati wanasema Bwana haupo tena pamoja nao. Ni kwa sababu ya magumu, ni kwa sababu ya vizuizi, ni kwa sababu ya mapito wanaoyapitia, lakini wanashindwa kujua kwamba ni wakati wao wa kutoka umefika, ni wakati wao wa kushinda umefika. Baba, natumia mamlaka ulionipa ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Baba, ninang'oa magugu, ninang'oa miti yote, ninang'oa mapoli yote yaliyosimama mbele yao. Naachia moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza mpaka majivu kwa mamlaka ya jina Yesu, nasafisha njia zao. Naachia upanga ambao ni neno la Mungu, nafyeka majoka yote, nafyeka mapepo yote, mashetani yote, nawafyeka na kuwashusha kuzimu katika jina la Yesu. Natumia mamlaka niliyopewa ya kuvunja, ya kung'oa, ya kuharibu. Baba, navunja kila ashera na madhabahu zilizosimama kinyume na watoto wako hawa, na azipiga kiberiti chako Bwana mpaka majivu na kuziseta kuzimu. Kila laana zilizomwagwa zikatamkwa kwa vinywa vya wachawi, kwa vinywa vya waganga, Freemason na Illuminati juu ya mtu huyu, ambazo laana zinamdhoofisha mtu huyu kusimama na kufanya kazi yako, kufika katika muujiza wake, katika ushindi wake uliomwandalia. Baba, ninazifuta laana hizo kwa damu ya Yesu. Natumia minyororo toka ufalme wa mbinguni, nafunga enyi mizimu mnaoshindana na mtu huyu, mnamzuia kwa kuwa ni wakati wake wa kutoka, ni wakati wake wa ushindi, ni lazima atoke katika ngome zenu. Na wafunga na minyororo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na washusha kuzimu, na wafungia mbaki huko mpaka hukumu itakapotolewa katika jina la Yesu. Na vunja hii nira yenu pamoja naye Kwa mamlaka ya jina la Yesu nawaondolea uhalali juu yake katika jina la Yesu. Kila miti ninaikatilia mbali na mizizi yake yote naing'oa, natamka ufu katika mizizi hiyo isizae tena, uhai utoke ndani yake, ili sipate kuzaa miti mingine ya uovu kinyume na mtu huyu. Ninakausha kila bahari, ninakausha kila vijito, kila mito, kila maziwa yaliyosimama mbele ya mtu huyu yanazuia kwenda katika muujiza wake. Nakausha na miali ya moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawatia nguvu wale ambao wamechoka, wanashindwa hata kuomba, naachia nguvu ya Roho Mtakatifu iwaingie sasa. Baba, ukawajaze mafuta yako tena kwa ajili ya safari ya kuelekea kwenye utakatifu, kwenye ushindi, kwenye wokovu, ili Baba wakatunze mavazi yao matakatifu, wakatunze wokovu wao, wakatunze ili parapanda yako wanapopiga, mama huyu, baba huyu, binti huyu, mzee huyu, mtoto huyu, Baba, na wao pia wakapate kuingia katika ufalme wako mbinguni. Sante Bwana Yesu, nakushukuru. Sante, ninamfunika kila mmoja mmoja, adui zao wote ninawafutilia mbali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu yako namfunika kila mmoja mmoja, nami pia na nyumba na uzao wetu. Sante Baba, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.